Amen. Tunamshukuru Bwana ni kwa umbali tumefika. Jina la Bwana litukuzwe. Naomba kwa nafasi tukaweze kuchukua viti vyetu vya baraka tunapoenda kujitayarisha kwa ajili ya kulisikia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Amen. Naomba utayarishe moyo wako mtumishi wa Mungu anapokuja akatuletee neno. Ninajua ya kwamba hapo na neno kwa ajili yetu. Mungu hawezi kubali kutuleta mahali hapa bure. Kwa hivyo tayarisha moyo wako ukalipokee neno na litabadilisha maisha yako. Haleluya. Tunaweza kuunganisha mikono yetu pamoja tunapomleta mtumishi wake.
Amen. Tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri na shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. We thank God this morning for his faithfulness and for gathering us together in his house. I want to say thank you for those who are joining us online, and we appreciate them in the name of Jesus. Those who are joining us online, just appreciate them in the name of Jesus. Hallelujah. Now, it is time for the word, and I want you to get ready to hear what God has for us today. Last week we were talking about the power of agreement, and I felt that we did not exhaust everything that we wanted to discuss through the word of God. Tulikuwa tunaongea juu ya nguvu ya umoja ama nguvu ya kushirikiana ama nguvu ya kushikamana pamoja kama kanisa la Kristo ama kama wateule ama kama watu ambaye wameitwa pamoja na Mungu ili kuifanya kazi yake kwa ajili ya utukufu wake. Nilipokuwa ninatafakari wiki imepita, nikaona ya kwamba when Jesus left here, when Jesus ascended to heaven, Bible says that he called his disciples together and he told them to be one. Akawaita pamoja na akawaambia ya kwamba ombi ambalo ninawaombea sio kwamba mpate kuwa na magari, sio kwamba mpate kuwa na manyumba makubwa, sio kwamba mpate kuwa na majina tajika, sio kwamba mweze kutambulika katika dunia, lakini kitu kimoja ambacho ninawaombea ninapoenda, nyinyi kama watu ambaye mumetembea nami, mumeshuhudia kazi ambayo nimeifanya, mumeshuhudia matendo ya Mungu kunipitia mimi. Akawaambia ya kwamba ombi langu kwenu ni kwamba muweze kukaa pamoja mkiwa kitu kimoja, mkikubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Na mtakapokubaliana hapa duniani, akasema katika Mathayo ya kwamba lolote ambalo mtakaloshirikiana na mkubaliane hapa duniani, na mbinguni pia itaweza kukubali. Na ndiyo maana nikaona ni vyema tuweze kukamilisha ujumbe huu siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kama mwili wa Kristo tunahitaji kuwa na makubaliano. Ndio maana Biblia ama Paulo anaandika kusema ya kwamba sisi ni watu ambaye tunatumia roho moja, lakini ni viumbe ama ni vyombo vilivyo tofauti. Kwa njia nyingine, kila mmoja wetu ni muhusika, Bwana asifiwe sana, ama ni sehemu ya kufanya mwili wa Kristo uweze kukamilika. Na huenda ikawa pasipo na mmoja wetu kuwepo ama pasipo na mmoja wetu kuhusika katika masuala yanayohusu ufalme wa mbinguni, ina maana ya kwamba kuna mambo ambayo hayatatimia vile ambavyo yanastahili kutimia. Na yule ambaye amepewa neema ya kuwaponya wagonjwa, kuna yule ambaye amepewa neema ya uimbaji, Kuna yule ambaye amepewa neema ya kuhubiri Injili kama vile ninavyofanya. Hivi ina maana ya kwamba tukiwa mwili mmoja ambayo tunaita kanisa siku ya leo, ambapo nataka uelewe ya kwamba when we are talking about the body of Christ, ama when we are talking about the church, we are not talking about a building, but we are talking about the people. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hebu nipungie mkono tu na useme amen.
Amen.
Sema amen nzuri yenye nguvu. Hallelujah. Kwa hivyo sisi ndiyo kanisa. We are the church. Wherever you are, even those who are watching us online, we are the church. We are the ones that Jesus calls the church. Na anasema ya kwamba he will build his church and the gates of hell will not prevail in any way. Sema amen.
Amen.
Sema amen. How can God build the church? God will build the church to be strong, to be powerful, to be a place of hope, a place of refuge, a place, amen, a place whereby people will come and get hope. If sisi kama believers walioachwa ama believers waliopo, kama tutaweza kuwa na makubaliano ya kwamba Mungu ni mmoja, Yesu Kristo alikuja akakufa kwa ajili ya dhambi zetu ili kwamba tuweze kuokoka na tufanyike wana katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ambayo hatutaweza kuyaona hata kama tuna dini kubwa ama kanisa letu ama hii mjengo wetu ni mzuri, lakini pakikosa ile hali ya kuungana pamoja, praise the name of the Lord, kama vile Roho wa Mungu anavyopenda. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Zaburi 133 anazungumza Daudi pale na kusema ya kwamba if God is going to come down, or if God is going to descend, is going to descend with his blessings upon his people, then there must be unity. Bwana Yesu asifiwe. Number one, unity of purpose. Lazima tuwe na kusudi moja kama kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla sijaendelea, let me read one verse in the Bible so that it may give us the foundation of what we are talking about. God is interested with only a few people who are going to be one, who are going to walk in the same spirit, who are going to speak the same language, who are going to pray the same one prayer, but in agreement, heaven will come down and thunder blessings upon their lives. Now, in Matthew chapter number 18, this is a scripture that we know so much, and we read it on Sunday. It is the foundation of what we are talking about today. It is the foundation of what we are teaching today. Praise the name of the Lord. Bible talks about if two gather in the presence of the Lord, if two gather in the name of the Lord. Matthew 18, verse number 19. Matthew 18, verse number 19. It shows us about the power of agreement, what it can do when we are united, when we are one as the church, when we are one as the women of the church, when we are one as the men, when we are one as the singers, when we are one as the intercessors. This is what God says He can do. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And somebody read for me if you are there. You have your Bible, you are there. If you are not there, then I can read for myself. Matthew 18. Matthew 18, verse number 19. That is where we are reading. Matthew 18, verse number 19 and 18. Hallelujah. Kama uko pale unasema amen. Umefika pale? Ha? Are You there? Verse 19, the Bible says, let me start from verse number 18. Verse number 18, the Bible says, I'm reading from the NIV version. Then I will read in the Message Bible. This is what the Bible is telling us today. I tell you the truth. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Again, I tell you, if two of you on earth agree about anything you ask for, if two of you agree on a thing you ask for, it will be done for you by my Father in heaven. Remember, these are words of Jesus, verse number 20. Where two or three gather or come together in my name, there I am with them. Then Peter said, then came Peter to him and said, Lord, let me read with the NIV version. Then Peter came to Jesus and asked, Lord, how many times shall I forgive my brother when he sins against me? Up to 7 times. Then Jesus answered in verse number 22, I tell you, not 7 times, but 70 times 7. When he began to reckon, verse number 23, sorry. Therefore is the kingdom of heaven likened unto a certain king, which would take account of his servants. And he went and began to reckon. One was brought unto him, which owned him the 10,000 talents. Since he was not able to pay, the master ordered that he and his wife and his children and all that he had be sold to repay their debt. The servant therefore fell down and worshipped him, saying, Lord, have patience with me, I will pay thee all. Then the Lord of the servant was moved with compassion and loosed him and forgave him his debt. But the same servant went out and found one of his fellow servants, which owned him or owed him 100 pieces. He laid hands on him and took him by the throat, saying, Pay me, thou owest me. And his fellow servants fell down at his feet and besought him, saying, Have patience with me, and I will pay thee all. And he would not, but went and cast him into prison till he should pay the debt. When his fellow servants saw what was done, they were very sorry and came and told unto their Lord all that was done. Then his Lord, after that he had called him, said unto him, O thou wicked servant, I forgave thee all that debt, because thou desirest me. Shouldest thou also have had compassion on thy fellow servant, even as I had pity on thee? The Lord was wroth and delivered him to the tormentor till he should pay all that was due for him. Father, we thank you because of your word. I pray that you may anoint your word as we share together with your people. And my Father, you will give us understanding. You will give us eloquence of your word. Lord, may you give us revelation and minister unto each and every one of us according to the riches of your wisdom and understanding in the heavenly realms. Bless us, Lord, and my God, may you minister grace upon every heart. The Lord is listening to me. Use me as your vessel, as your mouthpiece, Lord, to communicate into our hearts. In the name of Jesus, we pray and we believe.
Amen.
Let's say amen.
Amen.
Now, when you read this chapter, you look at a story whereby Jesus is trying to communicate to his disciples. And he is also trying to give them an example of people who do not forgive. Like this man that we are reading in this portion, the Bible says that this man alikuwa na deni ya mkubwa wake, na alipokuwa na deni, maandiko yanasema ya kwamba akaenda kwa yule ambaye alikuwa na deni yake na akamuomba ili aweze kumsamehe ile deni, na yule aliyemuomba amsamehe akamsamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa Yesu anazungumza juu ya kama wawili. Nafikiri hii hadithi ambayo anaileta kwa minajili ya sisi kuelewa ya kwamba kuna nguvu katika makubaliano, maana kwanza inaleta msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. When we agree, we are able to forgive one another. So, and this is why Jesus is saying in the book of Matthew 18, verse 18, when two of you get together on anything, that is Message Bible, on anything at all on earth, and make a prayer of it, my Father in heaven goes into action. Praise the name of the Lord. My God, my Father in heaven goes into action. But he tries to continue and educate these men and women how they ought to pray, how they ought to interact with one another, how they are supposed to behave with one another, how they are supposed to become as a family. How are they going to be relating in order for them to call heaven and heaven answers? Now, in verse number ngapi? Number 21. This man by the name Peter came to him na anamuuliza hivi, je, ni mara saba mara ngapi ambapo mimi kama Mkristo, kama believer ambaye anakujua, ambaye anakuamini, ambaye anakuhubiri wewe, ambaye anaishi kwa ajili yako, ambaye anajua wewe ndiye njia, kweli na uzima, ambaye anajua ya kwamba nikiomba nitajibiwa kulingana na vile ambavyo nimeomba. Je, ni mara ngapi ambayo anapaswa kusamehe? Nafikiri kwamba Peter aliangalia akaona ya kwamba kitu cha kipekee ambacho kinaweza kusababisha this power of unity not to work is unforgiveness. Praise the name of the Lord. When we don't forgive, we carry offense. Tunaweka offense kwa kila kitu ambacho tunakiona. When we don't forgive, we fight one another. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Si unipungie mkono tu juu na useme amen kama tuko pamoja. Hallelujah. Hata wale wako kwa mtandao andika tu hapo sema amen kama tuko pamoja. We need to forgive one another. Praise the name of the Lord. No matter what sin has been committed against you, Jesus said that if two or three gather in the name of the Lord, there he is. And I was asking myself this question. When you stand before the Lord, ni nini ambacho unaweza ukasimamisha kikafanya Mungu ajibu maombi yako? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu uliza jirani yako, ni nini ambacho unaweza ukasimamisha mbele za Mungu leo hii kikafanya Mungu akiwa juu mbinguni akajibu maombi yako? Bwana asifiwe sana. Maana number one, tukiangalia sana katika mwili wa Kristo, watu wengi huwa hawasamehe. Praise the name of the Lord. Asante kwa hiyo imani moja kwa wale ambao hawasamehi. Mungu atuhurumie. Amen. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu asemi amen ni kumaanisha ya kwamba yeye msamaha na yeye ni kama maji na mafuta ya taa. Praise the name of the Lord. Ni wale wanasemanga Mimi hata nikiingia mbinguni nikukute huko, nitapiga kona niende nikatafute kwingine. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So this kingdom that we are serving, the kingdom of God, Jesus replied and said, it is seven, not seven only. It is not seven only, but try 70 times 7. Hallelujah. 70 times 7. If there gonna be an agreement between a brother and a brother, they must carry a heart of forgiving one another.
Amen.
Thank you. Nasema kama kutakuwa na kukubaliana na kuwe na umoja, lazima ndugu na ndugu aweze kumsamehe ndugu mwenzake. Lazima dada na dada waweze kusameheana, ili kwamba wanaposhikana mikono, wanapomwambia Mungu jambo katika makubaliano, aidha ya maombi ama ya kusema. Unajua, mara nyingine sio lazima mwende mlimani mkaombe. Praise the name of the Lord. The secret lies here. Forgive your brother so that God can forgive you. In order that when you go before his presence, he will not look at you as a sinner. Who the Bible says, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Asante kwa hiyo amen. Hallelujah. Sometimes the presence of God does not come down where we are worshiping, where we are praising, where we are sacrificing, where we are gathered, because we are a heart that cannot forgive. But today I pray in the name of the Lord that God is going to give us a heart that can forgive one another. And when we forgive one another, we can now join hands together. Praise the name of the Lord. Sijui kama uko hapa, sijui kama mshawahi ambiwa kanisani, na hii ni kitu kiko hata kwa wale ambao mnanitazama. Sijui kama mshawahi ambiwa kanisani, shika mkono wa jirani yako tuombeane. Bwana asifiwe sana. Tesi. Na alafu ukashika mtu ambaye, amen. Ukashika mtu ambaye unajua kabisa kabisa amwendani, amuko kimoja. Amen. Haleluya. Monica. Zinafika hata hiyo maombi kabla haijaanza, unauliza hii maombi itaisha lini? Tuachane hii mikono. Lakini muko katika maombi moja. Praise the name of the Lord. Believers, this is what Jesus is teaching us today. That if the two and the three, if they will gather and the presence of the Lord come down, then they must forgive one another. Sema amen. Ambia jirani yako lazima usamehe jirani yako na sio tafadhali. Eh? Ambia mtu lazima usamehe jirani. We Joy, tunasema lazima usamehe jirani yako. Amen. Ambia mwenzako lazima usamehe jirani yako. Lazima usamehe ndugu yako. Bwana asifiwe sana. Lazima usamehe hata kama amekufanyia nini. Wewe samehe. Kwa minajili tu ya uwepo wa Mungu ushuke mahali mtakapokuwa wawili. Kanisa la leo tuko na matatizo mengi sana. Maana ndio unapata ya kwamba niliona mtu mmoja jana anaongea na ukali sana. Anasema vile ambavyo dini zingine kuna mambo hazifanyi, lakini sisi Wakristo ndio tunachukiana, ndio tunarubana, ndio tunatukanana, ndio tunasengenyana, ndio tunapigana. Ninaomba katika jina la Yesu, yeyote ambaye atasikia ujumbe huu, Mungu amsaidie hawe na moyo na roho ya kusamehe hata wale ambao walikukosea. Bwana asifiwe sana. Maana without forgiveness you cannot be forgiven. Na ndio unaona hapo chini Yesu anazungumza juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa na deni. Praise the name of the Lord. I believe this is going to teach us something. Mtu ambaye alikuwa na deni. Hallelujah. Kama leo hii nilikuwa na deni ya Wilbert na nimwende nimuombe Wilbert, nimwambie kulingana na vile uchumi wangu ulivyo, Bwana we nisamehe tu, nipe muda, nitakulipa wakati ambapo mimi nitaweza kuwa na uwezo huo. Maana saa hii nimefinywa na school fees, saa hii nimefinywa na rent, saa hii nimefinywa na maisha. Kwa hivyo nisamehe tu na unihurumie, usinipeleke kotini ama usinishitaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Usinishtaki. Na mimi ama Wilbert aweze kunisikiliza na nisamehe, aniambie we basi, we mtu wa Mungu, wacha Mungu akusaidie, siku ile utafaulu, wewe niletee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wilbert amenisamehe, lakini mimi Angelina yuko na deni yangu. Praise the name of the Lord. Ninakuja maana sasa ninajua huyu lazima anilipe, ninaenda kwake, ninamwaras. Unajua kuaras? Ninamlumbanisha, ninamgombanisha, ninamwambia deni yangu lazima unilipe, na kama unilipi kotini na wewe, ama utasimama mbele ya serikali ili ujibu mashtaka, kwa nini hutaki kunilipa? Bwana asifiwe sana. Monica naye yuko hapo karibu, anasikiliza vile ambavyo tunalumbana. Hatoke hapo aende aambie Wilbert, unajua vile ulisamehe Muindi na yeye ameenda kulumbana na Angelina kwa sababu ya kadeni kadogo ambako Angelina ako nako kake. Praise the name of the Lord. Halafu sasa Wilbert naye akisikia hivyo, machungu yanainuka. Praise the name of the Lord. And I believe this is what the devil does in the church of God today. Praise the name of the Lord. Anapiganisha watu kwa sababu ya madeni madogo madogo ya kupenda mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kuwa na umoja, ya kuwa na amani na watu wote. Sema amina. Now, there is a greater power than when you are praying as an individual. Kuna nguvu kubwa ambayo Mungu anaachilia. Praise the name of the Lord. Unaweza ukaomba dakika 5 peke yako ukaishiwa, but when we come together kama wawili watatu, tushikanishe mikono yetu pamoja, we can pray and the presence of the Lord can come down in all great dimensions. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Agreement is a dimension that is more than faith. Amen. Ni dimension moja ambayo ni kubwa sana wakati ambapo tunapokuwa kuja na tunakubaliana katika maombi. Praise the name of the Lord. Last time niliwaambia kwamba when people are agree together, the enemy will fear them because their strength is more than one person's strength. Sema amen. Na nikawapatia mfano wa mambo ambayo niliwaonyesha hapa siku ya Jumapili, vile ambavyo tunaweza kuwa na resistance kama hatutakubaliana, kama hatutakuwa na umoja, kama hatutakuwa na kutembea njia moja, vile tunaweza kufungiana milango, vile tunaweza tukafungiana njia, vile tunaweza tukazushana, vile tunaweza tukararuana, vile ambavyo tunaweza tukapigana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tutakuwa na kitu kimoja kinaitwa agreement ama kukubaliana, nguvu hii ni kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii leo kuna mambo tukikubaliana, mimi na Wilbert tutaweza kuyafanya na masaa madogo kuliko vile ambavyo ningeweza kufanya nikiwa peke yangu. Amen. Tukiwa wote tukikubaliana, kuna mambo tunaweza kufanya kwa madakika machache kuliko vile ile masaa tungeweza kutumia nikiwa na Wilbert. Kwa hivyo ile kitu naweza kusema siku ya leo ni kwamba tukubaliane, tuwe na roho ya kusameheana ili kwamba tuweze kupatana into a certain angle, and then we will now begin to go into higher dimensions, and we are going to become stronger. We are going to be able, we are going to be more stronger together. Tell your neighbor, we are more stronger together. Haleluya. Ambia huyo mwingine, tuna nguvu sana tukiwa pamoja. Simseme kwa nguvu.
Tuna nguvu sana tukiwa pamoja.
Haleluya. Kuliko ukiwa peke yako, kuliko tukiwa wawili. Tukiwa 10 si kama tukiwa watatu. Praise the name of the Lord. Na hii inaletwa na wakati ambapo watu wanakubaliana. Praise the name of the Lord. When people are agreeing, that power keeps them into diverse dimensions and they are more stronger. Praise the name of the Lord. They are more able. They are more capable of doing great things. Praise the name of the Lord. Even ukisoma in the book of Judges, we look at this man by the name Samson. Samsoni alikuwa na nguvu ya Mungu, ya unadhiri, ya kutoka kuzaliwa. And God and ordained Samson for greatness. Praise the name of the Lord. But look at what Samson did when he left his father and mother na akaenda akakutana na yule mwanamke ambaye Biblia inamuita Delilah. Biblia inasema ya kwamba alimseduce until akamwambia where the strength of his might is. Na tunajua ya kwamba nguvu yake ilikuwa kwenye nywele za kichwa chake, na akamwambia ikiwa mtanifunga na kamba. Tunaona anamdanganya mara nyingi, lakini mara ya mwisho anamwambia ukweli, na alipomwambia ukweli, aliponyolewa Samsoni nguvu yote ikamuondoka. Praise the name of the Lord. Lakini Samsoni kama angekuwa na watu ambao alikuwa anatembea nao, kama vile tunamuona Yesu. Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi 12 ambao walikuwa na watatu walikuwa karibu na yeye na wengine walikuwa tu hapo wanamsaidia kwa ajili ya kazi ya huduma. Lakini tunaona ya kwamba whenever Jesus wanted to overcome any temptation, alikuwa anaenda katika mlima wa maombi na hakuwa anaenda peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tell your neighbor, don't be a lone ranger. Hallelujah. Usikuwe mtu wa wewe unakimbia mbio yako peke yako. Yaani tutakutana mbinguni. Nani alikuambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nani alikuambia utakutana na sisi mbinguni? Hata Biblia inasema ya kwamba do not neglect in the book of Hebrews. Usipuuze. Do not neglect the gathering of the saints. Usikose kuwa katika ushirika wa watu wa Mungu. Huwa ninachoka na watu ambaye wanasema ya kwamba mimi niliacha kanisa, sikuacha Mungu. Nataka nikuambie hivi. Sehemu kubwa yako wewe ambao unasema hivyo ya kuingia katika mambo ya dunia ni zaidi kuliko ya mtu ambaye ameokoka na anaenda kanisa mahali ambapo anatiwa nguvu na mchungaji na ako na ushirika ambao uko karibu na yeye, ambaye wanaombeana pamoja, wanatiana nguvu pamoja, wanasimama pamoja. Ni kama vile Biblia imesema ya kwamba mahali wawili watatu waliopo, mimi niko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Situmpe Bwana makofi mazuri katika nyumba in the name of Jesus. Hallelujah. So where there is two or three gathering in the name of the Lord, that's why we see many believers going weak day in, day out. Wakristo wengi wanaendelea kudhoofika katika imani ni kwa sababu ya hii msemo ya kwamba mimi nimeacha kanisa, sijaacha Mungu. Haleluya. Naye Mungu, hata kama Mungu alikuwa angependa watu wakae kila mtu kivyake, si angeumba Adamu amwambie wewe ishingi hapa peke yako. Bwana asifiwe sana. Lakini aliona haifai mtu ajipeleke kivyake, akaona ya kwamba ni vizuri watu wawe na ushirika, watu wawe na upendo, watu wawe na kusameheana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. When we agree, I am just doing some revision of what I spoke on Sunday. Wakati ambapo kuna makubaliano, uwepo wa Mungu huwa unajidhihirisha kwa njia kubwa sana. Praise the name of the Lord. Simuniambie amen kama tuko pamoja. Mahali ambapo kuna agreement inakaribisha uwepo wa Mungu kuwa miongoni ama katikati ya wale watu wawili ama watatu ambao wamekusanyika katika jina la Bwana, wakikubaliana tu waanze mwendo mmoja. Amen. I was trying to look at the story of Moses and the children of Israel. Many of the delays ambao walikutana nazo katika safari yao kuelekea kwenye nchi ya Kanaani ni kwa sababu ya kwamba walikuwa Musa anaposhuka toka mlimani wanakubaliana ya kwamba sisi ni jamii moja, tutamwabudu Mungu mmoja, tutamuishia Mungu mmoja, tutamwabudu Mungu mmoja. Lakini Musa alipoenda tena mlimani, akiwaacha watu hawa, wanakutana na Miriam, wanakutana na mtu anaitwa Haruni, wanatunga sheria nyingine. Wanasema sasa, kwa sababu Musa amekaa sana kwenye mlima, wacheni tujaribu tutengeneze kamungu ketu hapa ambako tutaweza kukainamia kila wakati, kwani Musa tu peke yake Ndiye anaweza kwenda katika mlima haende aabudu Mungu peke yake. Si hata sisi tunaweza tukaabudu tukiwa mahali hapa. Praise the name of the Lord. Mungu akitazama akiwa juu mbinguni, anaona familia ambayo imesambaratikana, anaachilia confusion. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kuvuka waende haraka kwenye nchi ile, wanazunguka jangwa, wanarudia mahali kimoja, wanarudia mahali kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu na dua ya kwamba Bwana atatusaidia. Amen. Ya kwamba tutakuwa kimoja hata wakati ambapo hauko katika nyumba ya Mungu. Even when you are alone, praise the name of the Lord. You are thinking about your brother. You are praying for your brother. You are thinking about your sister. You are praying for your sister. You are thinking about your pastor. You are praying for them. Even when we are apart. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
When you look at the prayer life of Jesus, there was a time aliita wanafunzi na wakaenda pamoja kwenye mlima ili waende waombe. Hili jambo halijaanza leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona alipokwenda, Biblia inasema ya kwamba akaenda hatua mbele kama a stone throw, yaani vile mtu anaweza karusha mawe hivi mahali inaenda kuanguka. Yesu akatoka hapa akaambia wanafunzi, kaeni hapa, endeleeni kuitana. Praise the name of the Lord. Endeleeni kuomba, kwa sababu wakati ambao tuko ndani yake ni wakati mbaya, ni wakati ambapo shetani yuko karibu kujidhihirisha. Hallelujah. This was the time that he was about to be crucified. Na akawaambia Peter, John and Jacobo, kaeni hapa, itaneni, ombeni na mimi, ili kikombe hiki ambacho ninaenda kukipitia kisiwe na uchungu mwingi katika moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali Bwana akaweze kukipa wepesi, na ndio maana unaona naye anaomba ya kwamba Baba, ikiwa ni mapenzi yako, kikombe hiki nikinywe, lakini kisije na uchungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
What am I trying to tell us today, brothers and sisters? We need one another even when you are strong. You need one another. You need your brother. You need your sister. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Jesus had all the power. He had all the authority. He had all the ability. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kuambia hawa watu ambao wamekuja kumshika hawatamshika. Na mara nyingine huwa anasema ya kwamba angeinua mkono, maana hata kwa kutaja tu jina lake peke yake. Biblia inasema walipoenda kumshika katika kitabu cha Yohana, walipoenda kumshika akawauliza mnatafuta nani? Wakamwambia Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Wote Biblia inasema ya kwamba walirudi nyuma wakaanguka. Amina. Si alikuwa na nafasi ya kukimbia? Ha? Bwana asifiwe sana. Wewe ukiona watu ndio hao wamekuja kukushika, alafu uite Mungu na uone wameanguka, utafanya nini? Utakaa hapo? Ha? Nani atakaa hapo? Ati umekutana na watu ndio hawa, ni wewe wanatafuta wakumalize, na unawauliza vizuri, mnatafuta nani? Wilbert Mashima. Eh? Mashirimana. Ni Mashima na ama ni Haleluya.
Shimirimana.
Shimirimana. Wilbert Shimirimana ndiye tunatafuta, na kwa sababu tumethibitisha ya kwamba ndiye huyu, ndiyo tumekuja kushika. Alafu akiwaambia hivi, wanarudi nyuma, wanaanguka wote, na anajua vizuri kabisa ni wewe wamekuja kukamata, utangojea hapo. Ili inasema ya kwamba Yesu hakuwa na wasiwasi, alibaki tu pale. Akauliza mara ya pili, mnakuja kutafuta nani? Wakamwambia Yesu. Wakaanguka mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Mara ya tatu naye Petro ndio huyo na upanga yake. Akasema sasa huyu hamtamshika, maana nilimwapia pale katika Luka, nikamwambia ya kwamba hata kuwe nini mimi sitakukana. Lakini nakumbuka kitu aliniambia ya kwamba kabla jogoo hajawika mara tatu asubuhi wewe utanikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema badala ya kumkana ni nyinyi nitawaonyesha upanga. Haleluya. Akainua akachomoa moja sikio. Yesu akamwambia hapana, vita zetu sio vya damu na nyama, vita vyetu ni vya kiroho. Praise the name of the Lord. Rudisha upanga, maana hiki kinafanyika saa hii kinaenda kuleta utukufu kwa dunia nzima.
Kinaenda kubadilisha maisha ya mtu. Hiki ambacho wanakifanya hapa ni njia moja Mungu anatumia ili akaweze kujitukuza. Bora msiniache. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Alimuona vile kimeumana baada ya Yesu kushikwa, Petro anaambiwa mpaka na msichana mdogo kama Joy, anamuuliza, wewe si unakaa wewe ni yule mtu ambaye alikata mmoja kati ya wanafunzi hawa wa Wayahudi ukakata sikio? Petro akamwambia, we, hebu tutokanwe, hebu niachane na mimi. Bwana asifiwe sana. Si unajua vile mnasemanga, haleluya, wachana na mimi utajipanga. Yule msichana akamwambia, hapana, mimi najua nilikuona. Ile neno ambayo Yesu alikuwa amesema ilitimia. Praise the name of the Lord. Kwa nini? Kwa sababu Petro alijitenga. When you are alone, you become vulnerable. The enemy can misuse you, the enemy can attack you anyhow. Even katika mambo ukiangalia wakati ambapo wanajeshi wanaenda vita, wale ambao mmeona hizo sinema za wanajeshi aidha wa movie ama kitu kama hicho, wakati wanaenda vita huwa wanaenda wakilindana. Kuna wale wanaangalia mbele, kuna wale wanaangalia nyuma. Hili kama adui atatokea nyuma, hawa wanaangalia nyuma, wanafanya nini? Wanamshambulia. Na kule wanaenda wanajua ya kwamba adui hawezi akatoroka. Praise the name of the Lord. Lakini ikiwa mmoja atajitenga katikati yao na aende pembeni, apite pembeni kivyake bila kuungana na hao wengine, wakati ambapo adui atakapoanza kushambulia, yule hatakuwa na nguvu ya kujinasua katika mtego ambao amewekewa na maadui zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Atazingirwa na itakuwa ni rahisi sana kwake kushikwa. Haleluya. Nakumbuka kuna time ambayo tulikuwa na wezi ambao walikuwa wanasumbua sana katika nchi ya Kenya, na walikuwa kwenye magazeti, wakawa kwenye mataarifa ya habari kila wakati. Sijui kama mnakumbuka wale walikuwa wanaitwa Wanugo na Washosho sijui na nani, lakini siku ile ambaye alivamiwa peke yake, walikuwa wana uwezo wa kujificha, wana uwezo wa kuwafukuza polisi, lakini siku ile alivamiwa akiwa peke yake. Praise the name of the Lord. I am talking about the power of unity and the power of oneness. Tukiwa pamoja hakuna jambo ambalo ni ngumu linaweza likatushinda, lakini tukitengana, shetani atakukunguta, atakung'uta mmoja ngoto, akung'ute mwingine ngumi pande hii, akung'ute mwingine teke pande hii, akung'ute mwingine edi ti aanguke huko. Praise the name of the Lord. Na by the time una realize, unapata ya kwamba hakuna yule ambaye anaweza akamuokoa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yangu siku ya leo ya kwamba tukubaliane, tuwe na makubaliano wapendwa, tuwe na makubaliano kama kanisa, tuwe na makubaliano kama wamama, tuwe na makubaliano kama wazee. Na katika njia ile, wakati ambapo adui atakapoinuka, Biblia katika Isaia inasema ya kwamba adui atakapokuja kwetu kama gharika, Roho wa Bwana ataweza kuinua kiwango. Na tuliona ya kwamba Roho wa Mungu huwa anashuka mahali ambapo watu wamekubaliana, mahali ambapo watu wako katika kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nimekuwa nikijiuliza kwa nini mara nyingine unaenda kwenye ibada unapata ile ibada imekauka, haina nguvu ya Mungu. Watu wanaiba, watu wanaabudu, watu wanaruka, watu wanasema mambo makubwa makubwa, wanafanya mpaka unabii, lakini hakuna nguvu ya Mungu ambayo inaonekana ikifanya miujiza. Nikagundua ya kwamba ni kwa sababu watu wamebebana kubebana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata mwingine anauliza, huyu sasa anakujanga huku kufanya nini? Na wewe unakujanga kufanya nini? Si nyote mkubaliane, kwa sababu mko mahali pamoja. Praise the name of the Lord. Kusiwe na mmoja ambaye anaona ni kwamba ni kama yeye ndiye tosha kuliko wengine. We are all one. We are all equal before the eyes of the Lord. That's why Bible says that God does not show partiality. God does not show partiality. Praise the name of the Lord. Na tukasoma katika Mhubiri 5:4 ambapo mstari wa 12 ilituambia ya kwamba kamba ambayo ni ya nyuzi tatu sio rahisi kuivunja.
Sio rahisi kuivunja. It is not easy to break it. Alone you can fight. Let me say this. Alone you can fight. You can fight. But together we can win. Sema amen. Hallelujah. Alone you can fight. Utaishi kupigana ukiwa peke yako. Lakini tukiwa pamoja sisi tunashinda. Sema amen. Alone you can stand, but together we can dominate. Sema amina kwa hiyo. Peke yako unaweza ukasimama, ukajisimamisha, lakini tukiwa pamoja tunaweza tukamiliki. We can dominate territories. Tunaweza tukamiliki maeneo, tunaweza tukashika miji, tunaweza tukashika. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tunaweza tukakamata mashamba, tunaweza tukakamata urithi, tunaweza tukakamata baraka za kila aina. Unity is not weakness. Amen. Ambia mwenzako unity is not weakness. Angalia huyo mwingine mwambie umoja si udhaifu, bali ni nguvu. Amen. Unity is a spiritual strategy for warfare. Hallelujah. And that's why you hear in churches we have a team we call intercessory team. But nowadays hiyo timu shetani amekuwa akiishambulia kwa njia ambazo zieleweke. Unapata ya kwamba zamani an intercessory team, nilikuwa ninaona intercessory team inaomba, watu wanaokoka ikiwa chini ya jukwaa wakati ambapo kuna crusade. Lakini nowadays watu wameingia katika mambo ya social media mpaka wamepoteza imani yao na Mungu. Sasa kila kitu wanakiangalia na njia ya mtandao, AI, sijui ChatGPT, Google. Ukitaka kufanya kitu chochote unaenda huko. Praise the name of the Lord. But I pray in the name of Jesus that God will restore us as a church, na tutakuwa kama ile panga ama hiyo kamba ambayo ni ya nyuzi tatu ambayo haiwezi kakatika hata ukivuruta namna gani, haiwezi katika. Na hiyo umoja utatuwezesha kupiga vita vya kiroho. Haleluya, haleluya. Unaona siku za leo, zamani nilikuwa naona kama ni spiritual warfare, kila kanisa, every area unapata ya kwamba kama ni warfare about the nation, people are praying about the nation and they are declaring the power of God over the boundaries of our nation. But today, the intercessors that we have, God help us in the name of Jesus, that we may not be tribal. Hallelujah. Tusiwe ni wa kabila, tunaombea tu kabila letu ili liweze kupenya katika uchaguzi. Tunaombea tu kabila letu ili liweze kuwa katika mamlaka kwenye taifa la Kenya. Tunaombea tu kabila letu liwe na uwezo hata katika kanisa. Bwana asifiwe sana. We bind this spirit of tribalism hata kanisani. Sema amen. Hallelujah. We are sons and children of God. Hallelujah. When we come together like this, we become one family. Hallelujah. There are no Kikuyus, there are no Luhyas, there are no Kambas, there are no Luos, there are no Rwandese. All of us, we are one family. Let's fight this one enemy. That is the devil. Hallelujah. Our warfare should be strategized in a way that we pull down stronghold. We pull down every thought ambayo inajiinua kinyume na mapenzi ya Mungu katika taifa letu. Na ninaomba kwamba wale intercessors ambao tuko nao hapa, wale ambao wanajua ni waombezi, unapoomba nataka uelewe ya kwamba our enemy is not a man or a woman. Our enemy is the devil. And the Bible says that our warfare is not carnal. We are to pull down strongholds. Hallelujah. We are to destroy every thought that exalts itself against the will of God. That is the battle that we should fight. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ili Mungu aachilie huo ukoo wake. Let's not be like this man ambaye alisamehewa na yeye baada ya kusamehewa akaenda kudaisha wenzake. Yaani hii ni roho ya kutosamehe na imesambaa sana.
Na tunahitaji kuikemea na kuilaani katika jina la Yesu, ili watu wa Mungu wawe familia moja, kanisa la Mungu lisimame kimoja, na Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kukamata territories, tuweze kukamata territories in different dimensions. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tell your neighbor, together we can dominate. Hallelujah. Wacha kupigana peke yako. Stop fighting alone. Let's dominate the kingdom of God. Let's dominate our territories. Let's dominate our atmospheres by the power of agreement and unity. Amen. I said agreement destroys the plans of the enemy. Agreement destroys the plan of the enemy because he doesn't understand, he doesn't know what we are planning. The enemy's greatest weapon is division. Sema amen. Ambia jirani yako silaha ile shetani anatumia sana ni mgawanyiko. And I want you to deal with that weapon. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako ukabiliane na hiyo silaha ya division. Ah? Hiyo roho tukabiliane nayo. That is the enemy's greatest weapon. He knows when somebody or when people are divided, they are powerless. When we are divided, when we cannot come into an agreement, and we are divided, everyone is thinking their own things. Bwana asifiwe sana. Everything, everybody is planning their own things. Then when we are divided, we are a powerless church. We are a powerless people. Hallelujah. But when we come together, Amos chapter 3 verse 3 inasema, inaongea juu ya wawili kutembea, wawili kutembea. I'm repeating this. Wawili kutembea. Wanawezaje kutembea wawili kama hawajakubaliana? Wanawezaje kwenda vita wawili kama hawajakubaliana? Si wataanza kupigana wenyewe? Wanasikia sana, wanaanza kuombeana vibaya. Haleluya! Oh, haleluya!
Amen.
Wanaanza kusengenyana wenyewe, wanaanza kusemana vibaya wenyewe, wanaanza kurumbana makofi wenyewe. Wanasikia sana, because they are not in agreement. Hallelujah. Let me tell you this. And if you are writing, you can write this. Kama unaandika, hata kama ni kwa kichwa yako, andika hii na isikutoke. Ya kwamba division blocks prayers. Hallelujah. Division blocks prayers. But agreement opens the heavens or the heavens. Division blocks prayer. But agreement opens the heavens. Division also brings delay. Hallelujah. Kugawanyika kunaleta nini? Kuchelewa. Angalia Waisraeli, the way they got late before they reached where they were going. Because the moment Moses went up to the mountain, walikuwa na kakomiti kao, wanakaa chini, wanaanza kuzungumza vile ambavyo wataweza kupanga mambo, badala ya kungojea Mungu atume sauti kutoka kwa Musa. Wanakuwa na kakomiti kao kakuongea, na walipokuwa wanafanya hivyo, inadileisha destiny yao, inadileisha miracle yao, inadileisha baraka yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Division also invites confusion in the territory. Hallelujah. Division inaleta ama inakaribisha nini? Inakaribisha kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Division invites delay in any dimension or in the parameters of what you are doing. If there is no unity, if there is division, it brings confusion. You find that you don't know the way to go to reach where you are going faster than, hallelujah. You need to understand that when you kick out division from your life, inavunja hiyo Nira. It breaks that chain. Agreement breaks the chains of delay. Hallelujah. Agreement releases victory. Agreement establishes dominion. Praise the name of the Lord. Or unity. Unity breaks the chains of delay. Unity or agreement destroys agreement releases victory. And also it establishes victories. Sema amen. You become victorious when you are together. Hallelujah. Hata ukienda kukimbia peke yako bila mtu ambaye anakupongeza, anakwambia kaza mwendo utamaliza. Uko peke yako tu, unasikia watu wengine wanashangiliwa na wewe hauna mtu wa kukushangilia. Si unakufa moyo wako katikati? Haleluya. Lakini kama unakimbia 100 meters, Joy, unakimbia 100 meters na niko hapo, mama yako yuko hapo, baba yako yuko hapo, anakuambia Joy, utaweza, kimbia, ongeza mbio, ongeza mbio. Si unaongeza mbio kama hata una Bwana asifiwe sana. Unatia bidii. Lakini kama hauna mtu ambaye anakuambia kimbia, ongeza mbio, ndio huyo anakuja, ongeza ongeza. Unafika mahali unaona hii kitu unafanya ni kama haina maana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe watu ambaye ni wa kushirikiana, kutiana moyo na kutiana nguvu, ili kwamba tuweze kuona baraka za Mungu katika maisha yetu. Where there is unity, there is increase. Hallelujah. Where there is unity, there is increase. Where there is agreement, where there is unity, there is favor. Where there is unity or agreement, there is favor. Where there is unity, there is overflow. Bwana asifiwe sana. I've been praying and I pray that this teaching that I am teaching you today will help us as a church, even those who are watching us from home. I know we have some members who are at home or wherever they are, they are watching us. If we can also come together in one voice, hallelujah, the Lord will give us overflow, overflow in all circles of our life, overflow in finances, overflow in material things, overflow in substance, overflow in everything. Say my amen. When we do that, we will see the Lord become now our strong tower. We will get the strength to continue worshiping Him. Say my amen. Hallelujah. Hebu sema, I declare unity in my life in Jesus' name. Hallelujah. I declare agreement wherever I go, whatever I do, in the name of Jesus. He commands a blessing where there is unity. It is God. He commands a blessing. As I conclude this message today, it is my prayer that we will create a platform of agreement in our lives whereby we will now enter into a dimension of miracles, signs and wonders, because this is what God wants. This is the will of God for each and every one of us. It is the will of God, hallelujah, to bring light where there is darkness. It is the will of God to break the spirit of oppression. It is the will of God, hallelujah, to change us and to open doors that cannot be shut by anything, by anything, by anything. Hallelujah. But we have to kick away the spirit of unforgiveness and forgive one another. Let's not be like this rich person who was forgiven his debt and then he went on to go and demand from whoever he owed. Sema amen. If we can be in agreement, we will stop the fight. We will not fight. We will not fight. We will never fight. We will be one, going same direction, supporting one another and standing by one another in the mighty name of Jesus. Because of time, I want to close there and I want to say, let's challenge ourselves. Praise the name of the Lord. Tujichallenge sisi wenyewe tuweze kuwa Mungu atusaidie. Even the people that we think they are our thorn in the flesh, We can forgive them and we can also go the same direction. Bwana asifiwe sana. I want us to stand and pray in the name of the Lord. Even those who are our online church, you can stand wherever you are. I want us to call upon this power, the power of forgiveness, the power of unity, the power that invokes the presence of God. When alone, you are able to do a few things, but when we are together, we are able to do greater things. Stand up on your two feet in the name of Jesus. And let us open our mouths, go before the Lord for 1 minute. I am giving you 1 minute to pray. You make your prayer to the Lord as a believer. As a believer, tell the Lord to help us, even as a church, that we can remain united as the body of Christ. The Bible says, where two or three he gather in his name, he will be there. Where two or three gather in his presence, and whatever they agree, hallelujah, whatever they agree, heaven will also agree. And what will happen? It will release blessing. The Bible says in the book of 2 Chronicles chapter 7 verse 14, that if my people who are called by my name shall humble themselves. It is just a matter of humility. It is just a matter of humbling ourselves. And the Bible says that if we humble ourselves before his mighty hand, he will lift us. God resists the proud, but he lifts those who are humble. Open your mouth and talk to him in the mighty name of Jesus. I know I'm talking to people even in their homes who have even stopped going to church because somebody somewhere came, approached them and did something that was not pleasing before their presence. I pray that God will help us in the mighty name of Jesus, that God will restore his church into its original, original, original picture. Marende bedea zokataya raboria. Inarabazaka rabazaya. Inua sauti yako tu, mwambie Bwana, nisaidie siku ya leo, nihurumie Baba, nitetee, nisaidie Bwana, nipe roho ya kusamehe katika jina la Yesu. Kama wewe ni mtu ambaye unabeba mambo miaka nenda rudi, hebu mwambie Mungu leo hii, nisaidie, nipe roho ya kusamehe hata wale ambao nina haki ya kuwabeba. Mungu nisaidie, niwasamehe na niwaachilie katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana Mungu wa rehema, nisaidie in the name of Jesus. Inua sauti yako tumwambie Bwana, nisaidie mchana wa leo kwa huruma na rehema zako Bwana, kama vile umenisamehe, nisaidie niwasamehe wengine. Kama vile ulivyonisamehe, nisaidie niwasamehe wengine. Tusibebe roho ya kutosamehe, tusibebe roho ya mgawanyiko katika nyumba zetu, hata katika kazi ya Mungu, hata katika mahali tunafanyia kazi. We pray that the Spirit of God will give us unity and love and peace in the name of Jesus. Let's now pray together, believing together that God is going to do it for us, that we will not be fighting alone, but we are going to dominate together. We are not going to be believers who praise, but we are going to be believers who receive miracles from the Lord. We are not only going to be worshipers, but we are going to be people who create the throne room for God in our hearts, even in the house of worship. Father, in the mighty name of Jesus, I thank you because of your word today. Lord, you say you follow your word that you may fulfill it. I have spoken what was in my heart, what you've laid in my spirit. And Father, I pray that you may empower this word, anoint this word, may it create, my Father, a place in the heart of your people, my God, where they can forgive, where they can surrender, where they can humble, where they can be united, they can be one in the name of Jesus. We bind the spirit of division. We bind the spirit of unforgiveness. And Lord, all the diseases that has come upon your people because of unforgiveness, As they forgive right now, may you heal them in the name of Jesus. As they forgive right now, my God, may you set them free in the mighty name of the Lord. And my God, in agreement, we command the yoke of the enemy to be broken. We command the yoke of the devil to be broken. We command the weapons of Satan to be destroyed by the power of your word. And I pray this day, Jehovah God, that you may have your way. Help us, Lord, to accommodate one another. Help us, Lord, to love one another. Help us, Lord, to pray for one another. Those who are watching us online, Lord, I pray for your grace to touch them wherever they are. May you touch them, Lord. Those who are sick, may you help them, Lord. Heal them in the name of Jesus. Those who are under the yoke of the enemy, the influence of demonic agendas, Lord, I cut it off now in the mighty name of the Lord. And Father, I thank you for Victory Palace Chapel Kirigiti, Lord. May you bless our members, oh God, even those who are not here, Lord, wherever they are. We pray that you may remember them. Those who are traveling, we cover them with the blood of Jesus. Those who are sick in their sick bed, Lord, I command healing upon their spirit. Those who are down because of lack, I pray that my Father, you may do something. You may do a miracle in their lives in the mighty name of the Lord. This day, I pray for your blessing and I cover your people with the precious blood of Jesus. Next week, Lord, I cover the whole week with your presence. I bless each and every one of them. I bless their Monday. I bless their Tuesday. I bless their Wednesday. I bless their Thursday. I bless their Friday. I bless their Saturday. I bless their Sunday. Oh God, we commit our Kesha on Friday before your presence. The Lord, this prayer I make today will help us, Lord. Wherever your people are, you are going to convince them. Mighty God, you are going to give us favorable weather. Your presence will be with us. Your anointing will be with us. As we come to meet with your divine presence, Lord, may none of your people come here and walk out the same. Mighty God, encourage them, empower them, begin to prepare them, Lord. Convince them, Lord. Those who are going to see the poster, my God, may it be, the mighty God, the appointed time for them to prepare and come and worship you together with us. We honor you and we glorify you. Bless every member, bless every one of us, even those who are watching us, Lord, they are non-members, Lord. They are being supportive, Lord, in this platform, my Father. I pray that you may bless them. If any of them, my Father, gives their sacrifices and their offerings, Lord, to connect with us, Lord, wherever they are, I declare heaven open upon them. May you bless them and surprise them with miracles and wonders in the name of Jesus. Heal every sick person. By the stripes of Jesus, we declare healing. And now, Father, as we are going to give our offerings, I pray that you may bless every giver according to your riches in glory. You say we test you in this way that we may see if you are not going to open the windows of heaven and shower blessing. Whoever is going to give, Father, let your word become a reality in their lives. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen and amen. We can appreciate the Lord. Amen. God bless you so much, and thank you for attending today's service. Even those who are watching us online, we really appreciate you, and we pray that the Lord will bless you and bless you again in Jesus' name. Let's meet on Sunday, same place, same time, same location. We are in Kiambu, Kirigiti area, near the stadium. If you would wish to come and worship together with us, we welcome you. The door is open for you to come and share the word of God together with us and also worship with us. And also on Friday, we welcome you to our overnight that will start at 10 up to 4 in the morning. So prepare yourself and come, let's worship the Lord together to the glory and honor of His mighty name. May the Lord bless you. May the Lord be with you. If you are willing to give your offering, you can use the M-Pesa number that is on your screen or the pay bill. You can also contact us. You can speak to us through those numbers, and God is going to bless you. We declare the blessings of the Lord, and shalom, shalom. Peace will be with you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. God bless you. Amen. Amen.
Now it is time to give.